Music.
Ehe, bora hata mwenyekiti tumemwona. Vipi vijana? Kwanza nimekuwa naangalia miundombinu, naona maji yanamwagika ovyo. Juzi nilimwambia yule msaidizi wangu, mlipata kazi ile ya kubeba mawe ya kujaza kule.
Ah, walienda kina kijiko, sisi hatukwenda.
Ah, okay. Na hapa naona maji yanamwagika mwagika na watu wana shida na maji. Maji yanamwagika vipi?
MTB Music.
Oh, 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 mgeni. Ah, mgeni. Oh, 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 mgeni. Ana bahati mbaya. Oh, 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 oh.
Nilikuwa nafanya survey kidogo. Vipi?
Mwenyekiti, hapa sisi tulikuwa tunakuja kwako. Nakuja kwetu kwako bwana kuhusu kijana unamwita nani?
Huyu Kiokote huyu.
Kiokote. Bwana Kiokote kawa tatizo sana hapa mtaani. Kwa sababu gani? Kiokote huyu anakuja anachukua kazi zetu sisi, na nje ya kuchukua kazi zetu sisi bado anatembea hadi na wanawake zetu. Ili swala mimi sijalipenda, mimi kama mimi, na sio mimi tu, wote sisi ili swala tujalipenda.
Bwana mwenyekiti, no tusiende mbali sana. Yaani lawama zote za yule mgeni zimekuwa ni kwangu mimi. Si unakumbuka ulikuja ukanikabidhisha pale? Nadhani unakumbuka vizuri tu. Yaani yule bwana
Nilikabidhisha
yule mgeni kipindi umemleta kwamba nimfundishe kazi nini pale, ukanielekeza, nikamchukua bwana, nikamlea pale vizuri tu. Sasa amekuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Sasa hawa ndo wananilaumu mimi, mara wanaibiwa kazi. Kwa hiyo mimi nakosa amani. Kwa hiyo mimi nachotaka nimchukue naona nimrudishe kwako. Au unaonaje hapo kiongozi?
Sasa naamini mnachokiongea nyinyi ni jibu ninalo mimi.
Kiongozi. Ndio maana tunakufuata.
Wewe unasema kwamba yule kijana analetea matatizo bla bla nyingi nimezisikia hapo, na kikubwa nataka kumrudisha kwako, si ndio?
Ehe.
Tambua mimi ni kiongozi mmoja ambaye nafuata sheria, ni kiongozi ambaye mkiniangalia mnanichukulia poa, lakini kumbuka yule mgeni nilimpata kutokana na nani?
Ndio. Yule mgeni ulimpata kutokana na mimi.
Ulimpata wapi?
Nilimsaidia akiwa kule Mbezi, nikamleta kwako.
Asante sana. Ukamleta wapi? Asante. Kazi yangu mimi ni kumpokea mgeni na kuhakikisha akawa salama. Baada ya kuwa salama, anabidi aendelee na utaratibu wake wa kutafuta watu ambao yeye anawahitaji au eza mimi kuwasaidia ili kumpata. Kinachofuata sasa, matatizo hayo mimi sio kazi yangu. Nyinyi ni ugomvi wenu wenyewe wa kimaisha na ugomvi wenu unaonekana kabisa katika mambo yenu wenyewe. Sasa tufanye kitu kimoja ili iishe.
Ndio.
Yule mgeni ulioniletea si nilikurudishia wewe?
Mimi.
Sasa na wewe mrudishe pale ulipomkuta ili maisha mengine yaendelee. Ushajua dai ikoje.
Sasa mwenyekiti, mimi huko nasumbuliwa na hawa.
Tumemalizana na mambo mengi ya kiserikali.
Ah, kumbe wewe yule mgeni unamjua vizuri, si ndio? Na hata kwa mwenyekiti wewe ndio uliompeleka.
Sio kama nilimsaidia, si nishakueleza kwamba nilieleza pale nilimsaidia nikampeleka. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Aha. Sasa hiyo misaada yako hiyo, huo mzigo sasa hivi ni wa kwako. Sasa lawama zote sisi tunakutupia nani? Wewe bwana, nakwambia yule ndugu yako yule mgeni wanamuita nani? Kiokote sijui. Sasa ataokotwa yule. Yaani yule mtamokota kwenye jalala.
Yule binadamu tumsaidieni jamani. Mwenyekiti ananitenga na nyinyi washikaji.
Nimsaidia kati anachukua kazi zangu. Wewe bwana, nakwambiaje? Utaona.
Yaani jamaa miasila uishagi.
Mtajuaga bado hapo.
Au sio? Sasa haina shida bwana, tutajua na hivyo yenu.
MTB Music.
Eh.
Sasa hivi.
Safi.
Mbona mpaka saizi hamjaniletea maji?
Karibu. Maji.
Eh.
Kule kwenu bwana, mtani kwenu kule mnajulikana wasumbufu wasumbufu tu, ndio maana leo tukasema bora tushinde huku huku, huko hatuji. Si mnajifanya mnalinga, hela hamtoi, madeni kila siku tukija kudai huko ni ugomvi tu.
Shika. Kaletea dumu 20.
Uko serious kweli? We uko serious au ndio umekuja kuna nini? Kutamanisha? Ah. Sawa, chapu tu.
Chakula.
Na sasa nilikuwa naongea na watu hapa.
Ehe.
Kuna watu walikuwa wanahitaji huduma.
Huduma zipi?
Si kazi yangu mke wangu.
Kama sio wageni wengine.
Jamani, muda wote naita chakula jamani, ndio naita sasa hivi.
Jamani, humo ndani nilikuwa nafanya kazi gani? Eh? Wewe nini?
Ndio chakula ulichonipikia hiki?
Umepaliwa au chakula ni kibaya?
Unajua cha kunipatia. Nikwambie. Kidogo. Sawa bibi.
Wewe subiri kwanza mume wangu.
Ah, siri tu.
Aso.
Halo. Niwekee chakula kingine hapo. Vile vile kama jana. Baadaye.
Wewe hivi hiki chakula kwani kina nini?
Kula wewe.
Hivi mume wangu kweli chakula kibovu jamani. Hiki jamani, yeye Mungu jamani. Roast hili nililopika mimi na nyama mwanaume huyu jamani, chakula kibovu. Hivi ukachanganyikiwa na wageni au ndo ofisini? Ee Mungu we. Kweli na hivi kaondoka na simu nakwambia baadaye tutaelewana. Sitaenda kula huko utajuana.
Katika Mpemba mambo. Bwana mimi bwana, mimi mwenzio nimekupenda, nimekuelewa. Kwa hiyo naomba tuwe na mahusiano.
Unajikanyaga sana. Yaani nini kumpenda tu mpaka ujinga tena. Sister sikia. Huyu ameenda njia ndefu sana, si nini nini. Sister sikia. Mpaka saizi ushapata mume ambaye anastahili kuwa na wewe. Mimi huwezi amini. Yaani moyo wangu ninapokuona tu mapigo yanaenda di di. Unaona ile nyimbo ya Jay Melody na Billnass, moyo tukikuona. Ni ya nani hiyo?
Sasa wewe sikia nikwambie bwana. Unakofika unavuka mipaka sababu unaona mimi mwanzo namsimamisha unaanza kutia foko, alafu na unakuja unaanza kusema limoli limemdondokea.
Wewe una watu wangapi bwana? Hebu mwache mtoto wa Kipemba huyu.
Sasa wewe mimi watu wangapi wewe nakuhusu nini?
Safi mzima wewe.
Sikia sasa kule wanaenda kujadili nini huwezi jua. Huko ndani ni tiki
Ah.
Shoga yangu.
moja kabisa.
Unaona vile vijibwana vile vinanitongoza vyote viwili.
Wewe nisikilize. Yule demu wangu yule.
Yaani sielewi kabisa.
Wote wawili.
Wote wawili hivyo.
Nishakubali nadhani, nishakubali.
Nani?
Nishakubali.
Sikia sasa zile karanga kachanga nani nita sasa wewe kama ulikuwa unamtongoza si mwenyewe sasa mbona unaleta kingonyo?
Kalanga nini wewe tulikuwa tunamtongoza huyu kalanga nini? Kwa sasa unamruka, kwa wewe sasa umtaki sana mimi amekubali.
Wewe mbebi wangu huyo hapa. Acha.
We kijiko wewe.
Nani?
Ona zuga.
Ah, mimi sizugi yani.
Sema ukweli unazuga wewe, huyu unamtaka.
Tulia basi wewe naye kingonyo nitakupiga ngumi wewe. Msikilize bwana bebe. Mimi hapa nimekuja.
Yaani wewe kijiko wa kumtongoza shoga yangu.
Ehe.
Hamna, nilikuwa nampa salamu, huyu ndio alisema nimtongozee.
Umekosa nini kwangu?
Ehe.
Hamna, kila kitu napata.
Sasa sikiliza. Na mimi naenda kutongoza na Kiokote.
Eh.
Wewe acha ujinga. Acha utani wewe baby.
Dada njoo kwangu.
Wewe.
Sasa
Ah baby acha utani. Wewe mwanangu una umoja na mimi, si ndio?
wewe nisikilize.
Wewe una nisikilize nini?
Wale wako double.
Oya nisikilize kwa makini mwanangu. Oya naweza nikakupasua hapa afu huwezi kuamini mwanangu. Sikia.
Nini?
Wewe sisi ni marafiki au sio?
Wewe umerusha majiwe moja kwa ndege wawili.
Inabidi tuwe na umoja.
So ungeniachia yule.
Oya. Oya kanitongozee demu wangu kaniambia nilikuwa simtongozi huyu.
Unajua na Wewe na mimi nawataka wote wale.
Kamrejeshe kwenye ramani. Oya.
Chaji.
Ngoja nibembeleze mwenyewe. Oya.
Nipe chaji yangu basi nijichaji wewe, nipe chaji.
Hilo chaji lako.